Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Shingo TV, na leo tuko maeneo ya Temeke huku tumekuja kumtembelea ndugu yetu KIMWAGA UDUGU. Kubwa atakuja kutueleza hapa kuelekea gemu yao. Huyu ni mwana Yanga lia lia, mwana Yanga dam kabisa, mwana da Young Africans kabisa. Anaitwa KIMWAGA UDUGU, ndio ambaye tumekuja kupiga naye story leo. Naitwa Muhammad Kitalambo, nyuma ya kamera pale tunaye Shingo kama Shingo ndio ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. KIMWAGA UDUGU tunaye hapa. Bwana, mambo vipi?
Nashukuru Mungu tupo kama hivi tunazungusha.
Za toka msimu uliopita.
Msimu mzuri, msimu wa makombe matatu, msimu mzuri, msimu mzuri kiukweli.
Bwana, kuelekea gemu yenu ya tarehe 6 dhidi ya Azam FC, unaizungumziaje gemu hii kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC?
Gemu itakuwa ngumu na gemu itakuwa nzuri, lakini kiukweli kwa sasa hivi tuna imani kubwa na timu yetu. Ingawa kuna mambo fulani fulani hivi ambayo kidogo tunakosea, lakini gemu itakuwa nzuri. Na pia Azam si wabaya sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi wazuri kuliko Azam. Kwa hiyo imani yangu inanipa game itakuwa nzuri na itakuwa kwetu ni ngumu, lakini si ngumu kama watu wanavyodhania.
Hivi karibuni msemaji wao Azam FC Zaka Zakazi alizungumza akakumbushia kwamba tayari alishawahi kuwafunga Zanzibar kule goli 9, lakini achana na goli 9 akasema mchezo huu unaokwenda wanajua mna timu nzuri, lakini mbinu ndizo ambazo na mipango ndio ambayo itakaweza kuwafunga nyinyi siku hiyo ya tarehe 6.
Ni kweli na Zaka Zakazi kazungumza, lakini pia na mimi namkumbusha, sisahau, naongea kama KIMWAGA UDUGU hapa, azungumze kuwa akumbuke pia kwanza kuwa mimi nishamfunga msimu uliopita katika ligi, lakini akumbuke pia nina makombe matatu. Kwa hiyo kiukweli alichosema yeye si kibaya, lakini pia lazima anapozungumza hilo pia lazima akumbuke kuwa hawa watu hawa ndo mabingwa na makombe matatu, lakini pia nalo jingine nimeanza nalo sasa hivi. La kwa hiyo Zaka Zakazi muache aje kitachomkuta. Na mimi nasema hivi kitu kimoja tu, acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Kwa hiyo muache aje sana.
Pengine kama ukiwa kama KIMWAGA UDUGU kutokea Temeke, unawakilisha watu wote Temeke huku, umeona ngapi siku hiyo?
Kiukweli mimi sipendi kuutia mpira sana doa tukaanza kufuatiliwa na vyama vya mpira. Mbili zinatosha, sio kumfunga mtu 10 15 mpaka anaanza kufuatiliwa tena nini. Unaifanya ligi na kuwa haina mvuto. Unampiga mbili tu Azam. Umeona bwana, kama alivyomfukuza kocha ukimtia tena mbili, yule msaidizi kama yupo naye anafukuzwa, basi tunakosa kuharibu mipango ya watu tu.
Umesema kazi yenu ni kuharibu mipango ya watu, lakini utakumbuka tayari kwenye timu yako Young Africans hauna msemaji. Wasemaji alikuwa Hassan Bumbuli na kwa sasa hayupo tena. Hii ikoje kwa upande wako?
Kiukweli kwanza mimi binafsi yangu ukiacha kwa Yanga, maana mimi sio Yanga wale, mimi ni Yanga ambaye naizungumzia Yanga vizuri na kiuwazi zaidi, kwa sababu klabu kubwa Young Africans, klabu ambayo sisi tunaipenda na klabu ambayo ina historia kubwa katika taifa hili, kukosa msemaji mpaka dakika hii kiukweli jambo linasikitisha mimi kama KIMWAGA UDUGU. Lakini pia haya mimi nilianza kuyasema tangu mwanzo, tangu msimu uliopita. Lakini watu wewe bwana wewe sijui KIMWAGA UDUGU wewe sijui umefanya nini wewe, naonekana kama mimi babaishaji hivi wa maneno, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu wameona kwamba mpaka dakika tuna msemaji Bumbuli, brother kaondoka, lakini tumetoka naye mbali sana na hilo kila mtu anajua. Lakini pia haya mwenzangu na mimi huyo KIMWAGA UDUGU tena ndo kaja kaharibu mambo, kichokuja kutokea akafungiwa. Yani sasa hivi tumebakia, yani Waarabu wanasema tuko aura, maana yake tumebaki uchi, yani maana yake tumekaa tupo tu. Maana yake club kubwa kama ile lazima iwe na mtu wa kusema, iwe mtu ambaye wa kutoa taarifa. Bumbuli hayupo, na mtu ambaye cheo kile kakitumikia long time ago yupo pale, tupo naye na anafanya kazi vizuri, lakini kaondoka na sababu za kuondoka huyu hili mara hili. Kwa hiyo mimi kama KIMWAGA UDUGU nasema kweli hatuna msemaji na ni aibu katika klabu yetu.
Pengine unajua sababu zipi ambazo zimemuondoa Hassan Bumbuli?
Hakuna kingine. Hakuna kingine. Mnataka tukunitia ubaya, mimi nionekane mbaya basi. Lakini yule yule KIMWAGA UDUGU. Hilo mimi nitaendelea kulisema daima dawamu. Mimi
Huyu KIMWAGA UDUGU ni nani?
siku aloingia tu bwana KIMWAGA UDUGU Haji Manara alipoingia tu kwenye klabu yetu. Kwa sababu mimi ninavyofahamu, ngoja nikwambie, hii kamata ulikuwa una. Nakupa hii. Hii shika hii. Klabu ya Yanga na Simba ni klabu ambazo za kihistoria. Nakupa hii kamata ulikuwa una. Leo hii haiwezekaniki mtu na ndevu zake eti aseme mimi sipo huku, mimi nipo huku katika klabu hizi mbili.
Na huyo mtu a long time ago, haiwezekani. Na huu mfano nakupa sasa, kama brother Haji Manara bwana Kimwaga Udugu alivyotoka Simba aseme eti mimi sasa hivi niko Yanga. Iko kitu hakiwezekani. Bora angesema iko Azam. Ningesema kweli Azam kwa sababu imeanza ina muda mrefu kaipenda. Lakini kitendo cha kuja Yanga mimi nikajua hapa mambo yanakuja kuvurugika. Kimwaga Udugu kashakuja kutanda hapa, Zohari shatanda Zohari. Watu tutakuwa tuelewani hapa. Tutashikana sana uchawi. Na mtu wa kwanza kushika uchawi Bumbuli. Kaondoka. Lakini imani yangu mimi inanipa kama Kimwaga Udugu angekuwa hajakuja, Bumbuli asingeondoka pale. Na pale kuna zamu sasa, sikaondoka Bumbuli, kuna mwingine. Nakupa hiyo shika. Wewe mwanzo wakati nakwambia kipindi msimu ule uko unaniambia ba bwana Kimwaga Udugu, nikakwambia kweli. Zohari shatanda pale Yanga. Sasa hivi tuna klabu nzuri kuanzia nje mpaka ndani. Wachezaji tunao. Kocha Nabi alhamdulillah tupo naye vizuri. Lakini ile sehemu ya usemaji pale yule bwana alivyoingia pale tu mimi nikajua shughuli hakuna. Zohari kashatanda pale. Na itakuwa ndo muendelezo. Kaondoka Bumbuli, ina maana atakuja mwingine ataondoka. Atakuja mwingine ataondoka. Kimwaga Udugu yuko pale. Mimi tangu alivyoingia tu mimi nikakwambia siku ile. Kwa sababu mimi sifichi kitu. Mimi Kimwaga Udugu sifichi kitu. Mimi nasema tu kweli kabisa kwamba hili jambo hapa si sawa, hapa sawa. Sikaja tu Isla Kisinda juzi tumesha TK Master, mbona nimefurahi. Mbona jambo zuri. Karudi kwa sababu TK Master anajua na kwa klabu ya Yanga itamfuata, pata nafasi. Lakini mbona kwa nini la Kimwaga Udugu ndugu yangu Haji Manara mimi nasema ili bwana baya baya, kwa nini watu wasinielewe? Maana nina ubaya kweli. Zohari kashatanda pale.
Unataka kusema kwamba haiwezekani mtu kuwa na umri mkubwa alafu kupenda timu kutoka timu ya hizi timu mbili za watani wa jadi, kutoka timu moja kwenda timu nyingine?
Tena haja tena kwa Haji. Haji eti atoke Simba aje Yanga afu aseme naipenda. Acha masiala bwana yeye. Nakwambia iko kitu hakuna daima dawamu.
Kwa nini asipende?
Kule Simba alikuwa vipi? Kwa sababu ukiangalia kama Yanga kama Simba ni klabu ambazo kama mtu akianza kuzipenda tangu yuko mdogo basi ujue ndo klabu yake. Hiyo ndipo hivyo. Na ndio maana wakati anakuja tu Yanga mimi nikasema huyu Kimwaga Udugu kashaingia hapa, Zohari itatanda hapa sasa hivi. Na kweli imetanda Zohari, sio kaondoka Bumbuli. Sio Bumbuli kaondoka, wewe ulikuwa nilikwambia bwana msimu uliopita bwana hapa Kimwaga Udugu kashaingia, akasema bwana sijui itakuwaje. Kakwambia huyu kashaondoka. Na kitu kimoja wewe ambacho watu hawajui. Uwezi kuwa ndani ya msitu ukasema eti msitu mkubwa. Haiwezekani. Uwe nje ya msitu, utazame ule msitu, ndio utajua kweli msitu mkubwa au msitu mdogo. Sinielewa? Huwezi kusikia chakula kinanukia kwa chakula kitamu. Kula kwanza kile chakula. Sisi ndio Yanga wenyewe. Yaani unaposema Yanga maana yake unanisema mimi. Ina maana mimi nakuwa nazungumza. Ndio kama nikakwambia hakuna msitu ulokosa vibweka. Sasa vibweka vyenyewe ndio hivi vinatufuata sisi.
Nani analeta vibweka?
Unauliza vikoi Zanzibar bwana wewe. Nisemeje sasa? Sio Kimwaga Udugu kafungiwa miaka hii
miwili.
Sasa angalia miaka miwili alofungiwa. Anatusaidia nini sisi kwenye club pale baada ya kufungiwa?
Hapo hapo kwenye kufungiwa miaka miwili, lakini bado anaonekana akiendelea kuhamasisha timu la kwenye Yanga Day pale. Aliingia siku ya mwananchi ile, aliingia pale akafanya mambo yake, akaondoka pale, matokeo yake shirikisho likatoa tamko lake pale. Hii kwako imekaaje?
Ngoja nikwambie kitu. Yule bwana kwanza ana shughuli nyingine mjini zaidi ya mpira. Hana. Chaneli zake zote anazopata sababu ni mpira. Na ndio maana mimi hata kile kitendo alichokifanya kuleta Zohari kwenye mechi ya fainali kule Arusha, mimi nikamshangaa. Brother, unamletea Zohari rais wale kalia, unamletea Zohari ule mtu. Kichokuja kutokea baada ya kufungiwa, sasa atafanya shughuli gani? Kwanza si mimi nimesikitika sana klabu kubwa kama sisi Yanga eti kufanya makosa ambayo yako wazi. Haiwezekani. Kaja kufata nini pale? Kaja kufata nini? Ina maana sisi tumeonyesha udhaifu kwamba hakuna mtu mwingine wa kufanya ile hadhara yetu sisi ya wananchi zaidi ya Haji. Huo udhaifu wa kwanza tumeufanya. Lakini udhaifu wa pili, kwa nini tukubali si kuingia kwenye makosa ambayo ya mtu huyu kwa ajili ya mtu huyu mmoja? Kanisikitisha sana, niseme ukweli sana, tena zaidi ya sana niseme ukweli. Rais wangu wa Yanga kanisikitisha.
Kanisikitisha engineer.
Kwa hiyo pengine labda KIMWAGA UDUGU kipi kifanyike?
Kikubwa yule mizali kafungiwa, tusimkumbatie mtu ambaye kashafungiwa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na kila mchuma janga shika yula na wakwao. Wewe janga lako yule na mie vipi? Wewe ushafungiwa, kaa, tulia. Tuachie watu. Waache watu. Usituingize kwenye matatizo, tuna safari kubwa. Tuna safari ya klabu bingwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna safari ya ligi. Zote zinatuhusu hizi. Kwa ina maana unapoendelea wewe kwa Bennett au sisi tunapoendelea kwa Bennett naye yule bwana kwa ajili ya mambo yetu ya club, tuna feli, tunakosea, tunakaribisha zohari. Na zohari kitanda, sisi tunafeli. Kwa sababu uwezi hata siku moja kuwa na bifu na chama cha mpira. Uwezi kuendelea. Kwa sababu ile ndio baba ndio mama kwetu sisi. Kikubwa mno tumwache na yeye atuache. Mimi namwambia tu brother, KIMWAGA UDUGU atuache, tuache tu. Tusamee kwa hili yani. Brother, tuache ya brother, tuache bwana. Tuache kiukweli bwana. Tusiletee zohari, unatufelisha bwana. Hilo tu.